Naam, uhaligani mpenzi mtazamaji wa KGMC Online TV. Kama kawaida huu ni mwendelezo wa habari mbalimbali kutokea hapa kwenye maonesho ya 88 ya mwaka 2023. Maonesho haya ambayo yanafanyika hapa kwenye viwanja vya Mwalimu JK Nyerere mjini Morogoro. Sasa hivi tunaenda kuzungumza na afisa kilimo, anatuelezea vitu gani ambavyo wanavyo hapa wao kwenye sekta ya kilimo.
Naitwa Priscilla Mhina, afisa kilimo manispaa ya Kigamboni. Nawakaribisha katika maonyesho ya Nane Nane mwaka 2023 katika banda letu la manispaa ya Kigamboni. Hapa kuna teknolojia nyingi ambazo mnaweza kuja kujifunza. Tunaanza na upande wa lishe. Tunalima ili tule na tupate afya njema, na afya njema inatokana na lishe ambayo kuna wataalamu wa lishe watatupa elimu ya lishe tule vipi. Lakini pia tuna wasindikaji mbalimbali wa mazao yanayotoka shambani. Kuna usindikaji wa soya, kuna usindikaji wa mwani, kuna usindikaji wa vyakula mbalimbali, nafaka, muhogo na bidhaa nyingi zinazotokana na kilimo na mifugo. Lakini pia kuna wataalamu shambani, wataalamu wa ugani ambao wanatueleza jinsi ya kulima kilimo kwa tija. Kuna mazao mbalimbali ambayo tumeandaa shambani hapa. Kuna vitunguu, kuna karoti, kuna cabbage, kuna cauliflower, kuna mboga za aina zote, nyanya. Lakini pia kuna mtaalamu ambaye anatufundisha kuhusu kilimo hai. Kilimo hai ni kilimo ambacho hakitumii kemikali ya aina yoyote, zaidi ya kutumia vitu vya asili, madawa ya asili, mbolea za asili ambazo unatengeneza wewe mwenyewe. Na pia tuna kilimo mjini ambacho tunachanganya mboga pamoja na maua. Kilimo hiki pia kinatusaidia katika kudhibiti wadudu waharibifu kwa njia ya kibiolojia, ambapo wadudu wakija badala ya kuharibu mazao yetu wanakwenda kwenye maua zaidi. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumedhibiti uharibifu wa mazao ambao unasababishwa na wadudu mbalimbali. Kuna kilimo cha mahindi, kilimo cha alizeti na pia tuna usindikaji wa mafuta ya alizeti ambao umefanywa na wakulima wetu wa kutoka Pemba Mnazi. Karibuni sana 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 maonyesho ya mwaka huu 2023 katika manispaa ya Kigamboni, mjifunze mambo mengi. Pia kuna watu wa maliasili, kuna mifugo, kuna samaki, kuna mwani. Karibuni sana sana sana. Ningependa tu niwape ujuzi ama niwape siri moja ya kilimo. Kilimo ni biashara, lakini pamoja na biashara pia kilimo ni chakula. Unaweza ukazalisha kwa ajili ya kutumia wewe mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo njoo tukufundishe kilimo nyumbani, unatumia nini ili ule chakula kilicho salama na bora na uweze kupata afya njema ya kuweza sasa kufanya kazi zako nyingine kwa nguvu na kwa bidii zaidi. Kwa hiyo karibu ujifunze teknolojia mbalimbali za kilimo tulizokuja nazo manispaa ya Kigamboni. Kwa wale wote ambao hawajafika katika banda la manispaa ya Kigamboni, natoa wito mje ili muone utofauti wa manispaa ya Kigamboni na manispaa nyingine. Kuna utofauti mkubwa sana na utajifunza vitu vingi na utafurahi sana sana na utaondoka na ujuzi ambao utatamani kwenda kuufanya katika maeneo yako. Karibuni Kigamboni.